Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Ndugu mgeni rasmi Profesa Mdoe, katibu mkuu wetu DVS, mwasilishi wa SAGCOT, TAMISEMI, mgeni wetu kutoka TAMISEMI, tunakukaribisha. Nisamee nilikuwa sijauliza. Wafugaji wenzangu, members wa taasisi nyingine, maafisa mifugo kutoka mikoa tofauti, wanakamati wenzangu, maafisa wa ministry, nadhani protocol is observed. I'm not a politician, so I'm learning. Habari ya asubuhi. Niko hapa kwa ajili ya kuongea kidogo kuhusu hii compact. Lakini I thought kwamba kabla ya kuongea kuhusu compact lazima tujue sekta iko wapi kwa sasa hivi. Kwa hiyo naomba mnivumilie kidogo, nitatoa presentation ambayo itatoa upande wa sekta, itatoa maelezo kuhusu changamoto, alafu tutaeleza kidogo kuhusu compact na jinsi tutakavyokwenda kufanya kazi. Katika poultry sector overview, as mnavyoona sensa ya mwaka ya mwisho tulikuwa tumeongezeka, tumefika populations ya watu zaidi ya milioni 61. Ina maana kwamba bado tunaongezeka. Na katika watu hawa asilimia 65 mpaka 70 ni wakulima ambao wengi wao ni wafugaji. Kwa maana hiyo kwamba poultry sector ni poultry muhimu sana ukiangalia hizo statistics. Kwa maana kuna kazi kubwa ambayo tunatakiwa kufanya. Ukiangalia kwenye contribution ya national GDP, poultry sector ina contribute kwa 18%. Lakini bado tuna challenges za magonjwa. Magonjwa ni challenge kubwa, mortality ni challenge kubwa. Tumeweza kidogo kumanage mambo ya Newcastle na Fowlpox na Coryza, lakini bado tuna mortality kwa sababu nyingi ambazo tutazieleza hapo. Lakini ukiangalia data ya poultry, tuna sasa hivi poultry chicken population ya 97 million. Miaka michache iliyopita ilikuwa 40 na kitu nafikiri, mwaka kabla ya hii ilikuwa 84. Ukiangalia kwenye chicken population ni 97. Ukiangalia kwenye day old chick production ime raise mpaka imefika kwenye 83 milioni. Mayai, production ya mayai yameongezeka mpaka 4.9 billion. Tuna commercial hatcheries zimeongezeka kutoka 26 mpaka 28. Tuna farms 25 ambayo katika hizi farms moja ni grandparent stock ya kwanza Tanzania, na tuna formal feed mills 221. Lakini pamoja na kwamba tunaona tunakuwa, swali ni kwamba tunakuwaje? Tunakuwa formally, tunakuwa informally, tumejichanganya, tunaonekana, hatuonekani? Hilo ni swala ambalo tunatakiwa kujiuliza. Waziri aliyeingia sasa, Waziri Ulega, alisema akiwa anaongea kuhusu budget kwamba poultry sector inatakiwa itambulike. Mpaka sasa hivi hatujatambulika, bado tunaonekana kama ni sekta ndogo. Lakini ukiangalia population ambayo tuna serve ni population kubwa sana. Lakini pia ukiangalia kwenye GDP tuna contribute kwa hali kubwa sana. Swala ni kwamba kwa nini tusitambulike kama sekta muhimu na serikali yetu? Hiyo ni changamoto na ni kitu ambacho sisi ndio tutakaotakiwa kuifanya hii sekta ikue kutoka hapa kwenda kwenye level ambayo sisi tunaihitaji. Sasa kuna changamoto. Kuna changamoto ya policy implementation na monitoring, lakini pia tuna gaps kwenye policy. Kuna some of the policies hazipo au zimekuwa katika draft kwa muda mrefu, lakini pia hizi zilizopo ambazo ni nzuri hazisimamiwi vizuri au hazitumiki vizuri. Kwa hiyo hapa kuna upande wa serikali na kuna upande wetu sisi watendaji. Na ndio maana ya umoja huu kwamba sisi wote tuko responsible, tunatakiwa kuzisimamia na kuzifanyia kazi hizi sheria. Ukiangalia agreements, policies, Plans, tuna plans nyingi, tuna strategies nyingi, they don't work kwa sababu policies hazina mechanism ya kusimamia implementation ya zile policies kwa upande wa serikali, lakini pia kwa upande wa wafugaji na producers. Ukija kwenye kuna breeding policy ambayo haipo kwa muda mrefu, tunajua iko kwenye draft, lakini ni muhimu sana. Lakini pia kuna shida kwamba hatuna hata strategy ya sasa hivi ambayo inatuwezesha sisi poultry kututoa kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hatuna mwongozo, na ndio hiyo mnayoiona kwamba ni poultry strategic plan, lazima tuwe nayo. Lakini ukiangalia kwenye statistics, hatuna mechanism ya kumanage data. Leo hii tukijiuliza kwamba tuna wafugaji wangapi Tanzania wadogo wadogo wanaofuga kuku kuanzia mmoja mpaka 500, hatuna hiyo data. Hatuna data ya kusema kwamba wale wafugaji wadogo wanaoanzia namba fulani mpaka namba fulani, hatuna hizo data. Lakini hata data za production bado zina maswali mengi, kwa sababu hatuna mechanism ya kuweza kuzikusanya zile data, kuzichakata zile data, kuzitumia zile data na kuwa na real time information ya kupata zile data. Na hili sio jukumu tu la serikali, ni jukumu la private, informal and smallholder farmers ambao pia wako informal, serikali wenyewe, wote tunatakiwa tuwe responsible kutoa correct na real time data, kwamba anytime anywhere mtu yoyote akitaka kupata hizi data aweze kuaccess Google na kuweza kupata real time data ambazo ziko updated na ni correct data. Tukienda mbele tena tunasema kwenye mambo ya technology. Teknolojia zinakuwa sana sasa hivi, lakini sisi ukuaji wetu bado ni mdogo, bado hauzingatii technologies mpya. Kwa hiyo ina maana kwamba bado kuna kazi inatakiwa ifanyike katika hili eneo, kuanzia kwenye information flow mpaka kwenye investment. Kwenye investment watu wanajitahidi, lakini katika level ndogo. Lakini investments pia za technologies zinahitaji funding, ambalo pia ni changamoto. Lakini kwangu mimi kama mfanyabiashara nikisema funding ya investment, sisi poultry keepers tungeweza kujiorganize tukatumia associations zetu vizuri, leo hii tungekuwa ndio source ya funding ya farmers sisi wenyewe, lakini tuko so disorganized. Kuna multiplicity ya associations. Tuna associations nyingi. Sasa hivi hapa katibu alikuwa ananiambia kuna associations 12. Lakini ukiangalia hizi associations 12 zimekaa miaka mingi sana. Lakini leo hii ndio associations tunaandika barua wizarani, jamani tunaomba ofisi. Kwa sababu hakuna coordination ya association. Association ina kazi kubwa sana ya kuisaidia serikali kwenda mpaka katika level ya kufanya self audit ya member wake. Ndio kazi ya associations. Lakini associations zetu hata members wenyewe hawachangii membership. Ina maana kwamba associations zinabaki zinakuwa hazina funds za kuweza kumanage na kurun zile association. Sasa hii iko linked na policies. Kama tuna register farmers wetu wote na one instruction ikitoka wizarani kwamba farmers wote wawe members wa association, waanze kuchangia, iwe ni lazima kuchangia. Leo hii tungeweza kuregister a public association na tukaweza kuraise funds kwa ajili ya investment. Kwa hiyo let's think outside the box. Hichi tulicho nacho ni kama vile ilivyokuwa vitunguu na nyanya na carrot upande wa kilimo, sasa hivi ndio big exporters. Ukija kwenye mifugo, sisi ndio tuko kwenye level ile sasa. We need to structure poultry sector ili tuweze na sisi kuexport. At one time nilisoma China, wao walikuwa wa mwisho kabisa, lakini wakajiunga na serikali wakatengeneza strategy na sasa hivi ndio wanaoongoza. Kwa hiyo it's possible we can do it kama tutapenda kufanya pamoja.
Kwenye association hizo tuna Apex Association. Haina members, haijawa registered, lakini tunasema ipo na katibu wake yupo. Kinini kinachosababisha isiwe registered? Policies. Ukiangalia zile associations ziko kwenye different policies. Sasa ukitaka kuja kuregister Apex Association, lazima associations ziwe a certain number. Ni ngapi? Zinatakiwa ziwe 10 ambazo zimekuwa registered kwenye same law. Kwa hiyo sasa hivi tuna association tunaweza kuregister, lakini tunakwamishwa kwa sababu association zile haziko kwenye same law. Sasa hapa pia utakuta kuona kwamba issue ya policy ina emerge kurudisha efforts za kuweza kustructure poultry sector na kufuata sheria za nchi, ndio kazi ya association. Lakini hatuwezi kufanya hivyo sasa hivi kwa sababu tuna members, non-paid members. Ina maana kwamba hata ku-audit hakuna uwezo wa kuweza kufanya audit ya members au wafugaji wanaofuga under certain association. Kuna informality. Kuna a lot of informalities. The issue sio kukataa kwamba hizi informal sectors zisifanye production. The issue ni kuhakikisha tunawasupport informal sector na kuweza kuwabadilisha na kuwafanya wawe formal sector. Itasaidia sana mambo ya income, itasaidia sana mambo ya kucontrol quality, itasaidia sana mambo ya kuongeza productivity. Like today tulikuwa tunamsikia mwenzetu mmoja ananiambia, "Elizabeth, can you produce 27 containers za kuku wa kienyeji? Kuna oda watu wanataka 27,000 containers. Hatujajiorganize, we are not structured, quality is poor, biosafety hakuna, nani atanunua?" Na zote hizi ni sheria, lazima zisimamiwe, na wasimamizi wa sheria ni sisi wenyewe. Pamoja na kwamba tunasimamiwa na serikali, lakini sisi wenyewe producers tunatakiwa tuwe na plan ya kuweza kusimamia production compliances. Ukija kwenye swala la investment, kuna investments nyingi zinatakiwa ziwepo kwenye poultry kwa sababu huu mfumo wa chakula wa poultry una mifumo mingi na minyororo mingi ya thamani ndani yake. Kwa hiyo investments ni muhimu sana, lakini kwa sasa hivi tunaangalia, pamoja na hizi ni chache tumezitaja, kwenye kuslaughter. Tunaenda kuslaughter kwenye slaughter za halmashauri, unaweza usile huyo kuku, ni unhygienic, pachafu, hapafai. Kwa hiyo hata kama mtu anataka hizo 27 containers, where are we getting? Ni every month, eh? Anasema 27 containers every month. Tunazipata wapi? Hatuna community slaughter process, hatuna kampuni. Of course kwenye makampuni binafsi kuna slaughters, lakini hawachukui kutoka kwa nani, kwa watu wa nje kwa sababu ya disease control. Sasa kama tunafanya disease control, tufanyaje ili tuweze kuaddress issue ya kuslaughter katika farmer level? Tunafanya nini? Yote haya ni masuala ya investment na yanatakiwa yaingie kwenye strategic plan au kwenye business plan ya wizara, na sisi tu participate hata kwenye budget sessions kwa ajili ya kuongea na kuonesha umuhimu wa investment kwenye zile public na kuzimaintain zile public infrastructures. Extension service. Tuna maofisa wa kilimo wengi na wengi mmo humu ndani, lakini wengi wamefundishwa ng'ombe, mbuzi, kondoo, wale wanyama wakubwa. Poultry kwa ukweli kabisa haifundishwi kihivyo kwenye nani zetu, kwenye vyuo vyetu. Inaguswa lakini haiendi into details. Kwa hiyo bado tuna changamoto katika hilo. Tufanye nini tuweze kuwasaidia extension officers wetu waweze kuunderstand jinsi ya kumanage poultry? Ina maana kwamba katika budget zetu lazima pia tuwafikirie extension officers training, wapate training, wapatiwe hizo skills ambazo zinaweza zikawasaidia kufanya extension kwa wale kwenye maeneo yao. Pia wana lack of equipment, lakini pia kunahitajika farmer platforms. Farmer platforms sasa hivi dunia nzima inaenda digital. Kwa hiyo hata sisi wafugaji Tunatakiwa tuwe na farmer platform yetu ambayo itaunganisha wafugaji wote ili tuweze kutoa real time data na kutoa services kwa kutumia platforms kama hizo. Lakini pia kuna issue ya biosecurity, ni muhimu sana kwenye private companies, the plan is there na inaheshimika, lakini kwenye producers wadogo hiyo kitu haipo. Kwa hiyo badala ya kusaidia kumanage diseases, tunasaidia kuencourage diseases due to informality. And then tunauza, tunazidi kutawanya hizo infections. Lakini pia kuna swala la genetics. Local chickens bado wanakubalika, lakini kuna genetics nyingine zinakuja. Zinakuja na kwa ajili ya kibiashara ni muhimu sana kuangalia good and quality genetics kwa ajili ya productivity, lakini pia quality, lakini pia income in terms of business thinking for commercialization. So mpaka hapo, that is my thinking. Correct me kama I'm wrong, lakini that is my simple thinking ya kuonesha kwamba poultry sector bado ina nafasi ya kukua. Poultry sector haiko structured. Poultry sector ina nafasi ya kuweza kuwa a big sector na ikaweza kubadilisha uchumi wa nchi hii, kwa sababu the largest population is in poultry sector. Sasa katika ku connect, why the compact? Kutoka kwenye hizi changamoto, kwa nini tuwe na compact? Nimejaribu kutengeneza impact pathway rahisi, ni hiyo hapo mnavyoona. Tunasema kwamba sheria hazisimamiwi, si ndio? Tuna matatizo yote hayo mliokuwa mmeyasikia. Sasa kama sheria hazisimamiwi na kama sisi wenyewe tunadharau sheria zilizopo, kuna informalities, hata wale waliokuwa formal wanadharau sheria, serikali nao haina mechanism ya kufollow up sheria. Manake ni nini? Manake lazima tuwe na chombo cha kuweza kuangalia changamoto zile na kuweza kuzifanyia kazi, hata kama ni kidogo kidogo, kwa phases tofauti. Kwa hiyo kutokana na hayo yote na maongezi mengi ya kila mara, ikakubalika kwamba tuwe na signed compact ambao Mheshimiwa Katibu Mkuu aliweza kuwa nasi Mbeya tarehe 7 ambako tulisign ile compact. Watu waliokuwepo kusign nafikiri walikuwa zaidi ya 30, walikuwa wametoka kwenye associations tofauti, lakini pia kulikuwa kuna smallholder farmers, lakini pia kulikuwa kuna private sector. Kwa hiyo compact agreement imekuwa signed na tayari kukawa na umuhimu sasa wa kuchagua kamati ya kuweza kusimamia ile compact agreement iweze kufanya kazi, kwa sababu tungeweza kuisign ikaingia kabatini tukasema kwamba compact agreement kati ya serikali na private sector ipo, tumesign, imefanya nini? Objectives zake ni nini? Goals zake ni nini? Results zake ni nini? Tunataka kuachieve nini? Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuchagua kamati ambayo ile kamati ina members wa serikali na ina members wa private sector ambao most of them ni members wa association, ili waweze kuisimamia hiyo compact agreement. So what are the immediate outcomes? Tumechagua hii kamati. Compact agreement imeshakuwa signed. Tunategemea nini? Tunachotegemea ni kwamba kuwe na increased investments hata katika smallholder level. Kwa mfano, katika smallholder level nyumba zao bado hazikidhi matakwa ya ufugaji kuku, hazikidhi. Kwa hiyo tuangalie kwamba hizi investments, business growth ya smallholder farmers na business growth ya kampuni ambazo zinafanya kazi na wale smallholder farmers ziende pamoja, zisipishane. Kwa sababu sasa kampuni zinaweza zikawa zinakuwa na smallholder farmers wanazidi kudiminish. Kwa hiyo compact agreement hii itahakikisha kwamba kuna profitability na sustainability katika level zote. Level ya private sector katika large and medium commercial producers, lakini pia katika smallholder farmers level. Lakini pia tutakuwa na formalized businesses. Sasa hivi formal business ambazo zinalipa tax ni chache kama mnavyoona, tuna mashamba 26 ndio walipaji kodi, lakini kuna wengine wanafuga, wanafanya reproduction, wana kuku zaidi ya wale commercial.
Ukiangalia kwenye commercial, kifaranga cha siku moja cha parent stock ni dola kuanzia dola 6 na senti 75 mpaka dola 7 na senti 75 kifaranga kimoja, huja count mortality. Lakini anayefanya reproduction ananunua yai kwa shilingi 500, anaenda kufanya hatching, anauza zaidi ya yule aliyenunua parent stock kwa dola 6 na senti 75, aliyefuata aliye invest kwenye compliance. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba hii sekta tunaiua sisi wenyewe. Kitu kingine ambacho kitakachotokea ni kwamba kutakuwa na database in place, tutakuwa tuna real time data. Lakini at the same time kwenye upande wa policy sasa, ambao ndio moyo mzima wa kuachieve au kutokuachieve, kutakuwa na policy implementation na adherence of laws. Sheria zitaheshimiwa na kutakuwa na policy development. Sasa hivi tuna gap ya breeding policy, tunategemea kwamba tutafufua na policies nyingine, na pia tuta review policies zilizopo kuangalia kama kuna sehemu zinatakiwa kuboresha ili tupelekewe kwa ajili ya approval ya parliament huko juu. So pia tutatakiwa kufanya kazi ya national, kudevelop national poultry strategy. Sasa national poultry strategy sio tu ni kitu tu kilichoandikwa, kinaenda kitahitaji budget, na budget yake ni kubwa, kwa sababu watakaosimamia ile implementation ya hizi policies watahitaji kuwa facilitated. Kwa hiyo kutatakiwa kuwa na budget ya kusimamia na kutoa real time information kuhusu usimamiaji wa sheria, lakini matokeo yake ni nini? Kutakuwa humo kuna ma economists, kutakuwa kuna scientists, kutakuwa kuna watu wengi tu ambao watakuwa involved na hiyo, including private sector. Sasa what is the long term outcome? Long term outcome ni kwamba poultry structure itakuwa structured, kampuni zitakuwa formalized, tutakuwa tunaongeza mchango katika GDP ya nchi. Lakini tunaweza tukajipanga, ikishakuwa structured, tunaweza tukajipanga hata sisi wenyewe tukaamua tukafungua hata benki ya poultry keepers. It's possible kwa sababu tuko wengi, we just need to structure ourselves. That is the reason why tupo hapa leo kwa ajili ya compact. Lakini compact discussions zilianza toka mwaka kama miaka 2 iliyopita ndio discussion hii ilikuwa imeanza, tukawa tumekaa na serikali, lakini tukaja tukafanya tukasign hiyo compact agreement, tukachagua kamati. Baada ya kuchagua kamati, kamati inafanya nini? Yaani hawa wenzangu wote pamoja na mimi, kwa nini leo tuko hapa tunaambiwa kwamba hawa ndio memba wa kamati? Tuna kazi kubwa ya kufanya. Kamati ina chair ambaye ndio mimi hapa, kuna co-chair, kuna secretary, kuna co-secretary na kuna spokesman. Tuna co-secretaries wawili, si ndio eh? Pia tuna spokesperson wa kwetu. Kazi ambazo tutakazo kwenda kuzifanya, scope yetu ya kazi. Kwanza kabisa tunatakiwa kufanya yale yaliyoandikwa, kuangalia na kutekeleza yale yaliyoandikwa kwenye compact agreement. Kwa maana hiyo members watakuwa wanafanya kazi na wizara kuangalia kwamba yale mambo yanafanyikaje. Kwa hiyo later tutakuwa na kitu kinaitwa implementation plan of the compact agreement. Secretariat itafanya kazi na wizara, karibu sana na wizara. Tutafanya kazi na poultry associations, tutafanya kazi na associations nyingine na institutions nyingine ambazo zina align na shughuli zetu za poultry. Secretariat itafanyia kazi through the whole value chain.
Kuangalia different aspects, kuangalia policies, kuangalia markets, kuangalia opportunities kwa ajili yetu sisi wenyewe, kuangalia kama hata tunaweza na sisi tukafanya siku moja international meeting ya kwetu sisi wenyewe ikatuingizia na sisi pato kama wizara na private sector. Kutakuwa na guiding document ambayo ndio hiyo ambayo tumeisign. Specific objectives ni kwamba kila kitu ambacho kinakuwa kinaibuka ndio kitakachokuwa prioritized as per compact iliyokuwa imeandikwa. Kwa hiyo tuta develop annual implementation plan. Tutakuwa tunafanya mikutano kila baada ya miezi 3 na kutoa ripoti zake. Tutakuwa tunatoa taarifa kwa stakeholders, wote, manake ni taasisi, serikali, wafugaji, wafanyakazi wa wizara. Tutakuwa tunazitoa hizo taarifa quarterly. Tutaanza kufanyia kazi, tutaendeleza, manake tulishaanza kuifanyia kazi National Poultry Strategy, tulishaanza kuifanyia kazi, tutaendelea sasa tukiwa tukishirikiana na Wizara ya Mifugo. Lakini pia tutakuwa tunafanya reviews kila mwisho wa mwaka. Tunategemea kwamba zile resolutions ambazo zimeandikwa kwenye compact zitafanyiwa kazi. Tutakuwa mwisho wa siku tumeshatengeneza hiyo implementation plan, so ambayo tutaishare, ambayo mnaweza mkatumeasure kwamba watu wameachieve au hawajaachieve. Tutakuwa na hizo quarterly progress reports, tutakuwa na draft ya National Poultry Strategy, lakini pia tutakuwa na hizo yearly reviews. Kabla sijasema asante kwa kufunga, naomba niseme kwamba zoezi hili linahitaji fedha ili liweze kufanyika. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Tumepokea mzigo, lakini tunahitaji fedha za kuweza kufanyia kazi. Kutakuwa kuna maconsultants hapo wanatakiwa, kutakuwa kuna meetings zinafanyika, kutakuwa kama hivi mnaitwa leo SAGCOT akisema anajitoa kwenye kutusaidia, ina maana tutakuwa hatuna fund. Mpaka sasa hivi tunatumia funds za SAGCOT. Kwa kusema hilo pia ningewaomba wadau wote, wadau wa serikali, wadau wa private sector, representative wa smallholder farmers, naomba tufanye kazi kwa pamoja. Tusifanye kazi kwa kujitenga. Tusifanye kazi kwa pride kwamba sisi tuko huku, tuko TCPA, kwa hiyo msituguse. Sisi tuko TPBA kwa sababu sisi tunafahamika, msituguse. Tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu tunapofanya kazi kwa pamoja, hata kama tuna strategies tofauti tofauti, mwisho wa siku tuna goal moja. Ili kuweza kuachieve, lazima tutoke kwenye thinking ambayo tunayo sasa hivi. Wote mavet officers tufanye kazi, maanake mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kukaa hivi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi it's possible. Ukigonga mlango katibu mkuu anakufungulia, ukigonga mlango waziri anakufungulia, ukigonga mlango wafanyakazi wa wizara na wanatutembelea mpaka maofisini kwetu. Ina maana kwamba the will ya government kuikuza sekta hii iko juu. So ni jukumu letu sisi kupokea ile will, kuiheshimu na kuitendea haki. Kwa hilo naomba niseme asanteni sana. We should all go for change. There's a need to change poultry food systems to achieve healthier, more sustainable and equitable food security, resilience, nutrition. Lakini at the same time, poultry investment should participate in structuring of our poultry sector in Tanzania. We can all do it. Thank you.
Asante sana, asante sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.